Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbab, ningependa kujihusia ama kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni ndugu zangu ya kwamba pepo sio rahisi, kuipata pepo ni ngumu, pepo ni ghali, pepo ni juu kupanda kila wakati, kupanda huwa ni ngumu sana kuliko kuteremka chini. Kuteremka chini ni motoni, kushuka chini ni rahisi, lakini kupanda ni ngumu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim akatwambia, am hasibtum, nyi mwadhania ama mnahesabia, nyi mwadhania kwamba an tadkhulul jannata, kuingia peponi. Nyi tu mwadhania tu kuingia peponi rahisi yani. Am hasibtum an tadkhulul jannata, mwadhania kuingia peponi eh? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na hamjajiliwa kabisa na mitihani, balaa, shida walizozipata wale waliotangulia kabla yenu. Nyi mwadhania tu mtaingia peponi hivi hivi na hamjakujiwa kabisa na mitihani na balaa waliowapata watu waliokuwa kabla yenu, umaskini, fukara, maradhi, hofu iliyowapata wale watu waliotangulia eh? Am hasibtum an tadkhulu ljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u, wameguswa na ubaya, wadharra'u, na madhara, wazulzilu, wakatingishwa, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka aseme Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mpaka Mtume aseme mata nasrullah, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, ni lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani walivumilia kiasi ya kwamba mpaka wakaona hii nusra imechelewa. Allah akamwambia nini? Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Wamepata shida, tabu, sio rahisi, walikula mpaka nyasi, salawatullah wasalamu alayhi masahaba. Mimi na wewe tumefanya nini? Nini ambacho kwamba tumefanya tukaenda peponi? Hizi swala peke yake? Watu walipata shida kwa ajili hii dini ya kalima la ilaha illa Allah. Ahbabi fillah, tujitoleeni, tutaharak, tutoeni mali yetu. Hasa mali ni ndio kitu kigumu kutolewa zama hizi kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kuienua kalimatullah. Angalia aya tu inayofuata hapo, Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, yasalunaka, wanakuuliza ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka madha yunfiqun, watoe nini katika hizi mali zao, watoe nini, wampe nani? Wanauliza masahaba radhiallahu anhu, madha yunfiqun. Mwenyezi Mungu akawaambia nini? Qul ma anfaqtum min khairin, waambie kile mtakachokitoa kutokamana na khairi, falil walidaini, wazazi wawili wapeni, ndio wanaofaa kupewa, ni ya wazazi wawili. Wal aqrabina, aqraba zetu wapewe, aqraba zetu wapewe, waliyatama walmasakin, mayatima, maskini, wabni sabili, msafiri, mpita njia. Wama tafalu min khairin, chochote mtakachokifanya cha khairi, fa inna Allaha bihi alim, mtakachokifanya anayejua ni nani? Allah. Allah ndo anayejua kile unachokifanya, yeye ndo atakayekulipa. Kwa hivyo kutoa, tuwapeni wazazi, akraba, tutoeni mali zetu ahbabi. Kutoa sio rahisi, ni kitu kigumu sana. Na sisi ndugu kwa ndugu siku hizi hawasaidiani, marafiki ama watu akraba hawasaidiani. Na sadaka yenye nguvu zaidi ni akraba, unapomuunga ndugu yako. Kwa hivyo halla halla, tuwe ni mikono yetu ni ya juu, tuwasaidieni watu, tuwe na moyo wa kusaidia. Pepo sio rahisi ahbabi, tuitafuteni pepo katika kulisha, katika kusaidia watu, katika kuwatoa watu katika shida zao.
Ukiwa na huo uwezo. Kwanzia mimi ninazungumza najihusia, Allah atupe uwezo sote ili tuweze kusaidia na wengine. Ndio tukaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kumsaidia mja maadamu yule mja yuko katika kumsaidia nani? Mwenzake. Kisha man faraja kurbata akhihi, yoyote atakayemuondolea dhiki, makero ya ndugu yake, Mwenyezi Mungu atakuondolea makero yako ya kesho akhira. Kwa hivyo tufanyeni khairati, tufanyeni amali. Pepo sio rahisi ndugu zanguni. Pepo ataka juhudi na bidii, tuitumikie, tuitoe nafsi yetu na mali yetu. Angalia katika zile biashara yenye kuokoa watu na moto ni wale ambao kwamba wanapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, biamwalihim wa anfusihim, mali na nafsi. Kama una mali, toa mali yako na nafsi yako kuitumikia, kufanya khairati. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni ya khairi hakika mtafaulu. Haya ndo nimependa kujihusia na kuhusia ndugu zanguni, tuwe ni wafanyaji khairi, tusikae tu hivi duniani tukatarajia pepo. Pepo haipatikani ila kwa kuitafuta. Tuitafuteni pepo. Wenye akili ni wale wenye kuitafuta pepo na kuikimbia moto. Usikae tu hivi watarajia utaingia peponi tukirahisi rahisi. Tuitafuteni na Mola atatujalia min ahli aljanna. Mimi na wewe unanisikia, na hii video tuisambaze ili tuhusiane khairi, kila mtu awe na bidii katika juhudi kwa ajili ya akhira yake, ili tuweze kupata salama fi dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in, amma ba'd. Wal afwa minkum.